Ndio barabara yenu. Haya, ajali ishatokea. Njoni mchukue abiria yenu mpeleke hospitali. Mwaniangalie, subiri, subiri. Nyie nyie. Ningewapata nyie. He. Sijui washaandikishwa. Ah. Na nyie hamjui kuamkia nyie. Kazi kucheza tu.
Mwanangu hujambo? Ya mandazi alau nikachome huchangu mpate nende changu shamba. Ah, mama kushazizidisha hizi pesa. Sawa? Kusoma muhimu mama wazaliwa, sawa? Ah, chukua hiyo.
Chukua beseni lako mpaka kwa babako. Tenze tuko huko. Chukua. Hata mtoto kuna shanga shanga nini? Ala, hujafika tu. Nduko huko tena subiri, subiri. Wewe kushaandikishwa skuli? Ah, wasubiri nini? Asubiri nini twende huko kwa babako? Mambo gani haya? Mpaka sasa hivi mpaka leo. Tena afadhali nimekuona.
Bwana wewe jaje na kona kunji juu vile ja vile moto wa gesi.
Kama mie moto wa gesi, nataka nianze kukunguza wewe kwanza. Tena naanza na haya maandazi yako.
Sikiliza bwana we.
Ehe.
Usitie umasikini biashara zenyewe za 200 300 zo.
Mie sikuti umaskini. Wewe mpaka sasa hivi hujamwandikisha skuli, wasubiri nini?
Mkubwa siku zino pirika pirika tunyiwa bize, halafu mara uko mara kuna daigwa cheti mara sijui nini wanakuita hiyo urisi wa babu. Yaani mradi mashaka tuna mimi siku zino sina pesa, mweupe mvua limekata.
Kudaiwa cheti cha babu yake cha urithi. Acha kusikiliza maneno ya mitaani. Huko ndugu yangu hakutaki harama. Ni kuwa na cheti chake cha kuzaliwa tena kilichotolewa na mamlaka husika. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar yasema watoto tuwaandikishe wanapofikia miaka 4 kwa maandalizi na msingi kwa miaka 6. Tena watoto wenye mahitaji maalum wanaandikishwa, wameandaliwa kila kitu kulingana na mahitaji yao. Tena swala hili mwambie na mwenzako.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar inawatangazia wazazi na walezi wote kuwa uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa ngazi ya maandalizi na msingi umeanza. Hivyo mzazi au mlezi, fika katika skuli iliyo karibu nawe ili apate elimu kwa manufaa yake na taifa. Ewe mzazi au mlezi, hakikisha kwamba watoto wote wenye ulemavu wa aina yoyote ile wanaandikishwa skuli. Zoezi la uandikishaji litaishia siku ya tarehe 30 mwezi wa 12 2022. Kumbuka kuchukua nyaraka zote zinazothibitisha jina la mwanao kama vile cheti cha kuzaliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar.